Katika kuelekea kilele cha siku maadhimisho ya siku ya familia duniani, tumeona kwamba tukutane nanyi waheshimiwa wabunge, lakini pamoja na wawakilishi kutoka asasi za kiraia kuzungumzia kuhusu masuala ya familia. Kama tunavyofahamu, chimbuko la jamii yoyote ile inaanzia kwenye familia, lakini maendeleo yote ya kisiasa, kiuchumi, kijamii yanaanzia pia kwenye familia. Amani, usalama, karibu kila kitu kinaanzia kwenye familia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutambua umuhimu wa familia ikiwemo suala la malezi, makuzi na mahusiano chanya kama msingi imara wa familia, wizara imeona umuhimu wa kukutana nanyi, lakini kupitia kwenu tunaamini mtakuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuikumbusha jamii katika majimbo yenu, lakini pia kitaifa, kwa sababu wabunge mnapata fursa ya mara kwa mara kuongea na wananchi ndani na nje ya bunge. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtaweza kutumia fursa hii pia kukumbusha Watanzania na jamii kuhusu suala la malezi, makuzi na maendeleo chanya yoyote, kwamba ndiyo yanaanza katika familia, na ikiwa familia ina msingi imara, basi pia tutaweza kuwa na jamii au Tanzania yenye watu imara. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya familia duniani tunasema malezi jumuishi, msingi wa uzalendo, utu na maadili ya familia na taifa. Kupitia kauli mbiu hii tunadhamiria kuzikumbusha familia kushughulikia changamoto zinazohusu malezi na huduma kwa watoto, lakini hasa katika masuala ya lishe, masuala ya afya, ulinzi na elimu. Malezi katika familia yanapaswa kuzingatia mahitaji ya makundi maalumu wakiwemo walemavu, wazee na makundi mengine yaliyo katika mazingira hatarishi.
Mara nyingi maadhimisho haya yalitokana na tamko la Umoja wa Mataifa namba 47/237 lililotolewa Septemba 20, 1993 kuwa na siku maalum ya familia. Tamko hili linazitaka nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku hii muhimu. Tanzania tuliungana na nchi nyingine wanachama wa umoja huo kuadhimisha siku hii tangu mwaka 1994. Kwa hiyo kuanzia wakati huo tumekuwa na tunaadhimisha hii siku, lakini kimsingi mdahalo wa leo madhumuni yake makubwa ni kutambua na kuenzi umuhimu wa familia kama chanzo cha jamii. Aidha, inatoa fursa ya kukuza uelewa kwa wanafamilia kuhusu malezi, makuzi na mahusiano chanya kwa wanafamilia kwa lengo la kujenga fikra za uzalendo, utu na kuipenda familia na nchi kwa ujumla. Ndio maana tumekusanyika hapa leo kwa sababu tuna watu wana uzoefu mbalimbali katika masuala ya familia, na tunatarajia kwamba tutakapomaliza mdahalo huu, kwa sababu kuna wataalamu watatoa mada, tutazijadili na hatimaye tutaondoka na mkakati ambao utasaidia kuhakikisha kwamba pamoja na maagizo ambayo ameyatoa Mheshimiwa Waziri kwamba familia inaweza kufanyika katika kuhakikisha kwamba inafanya matendo mema, kuhakikisha kwamba inaonekana kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na hatimaye tutaondoka na mkakati ambao utasaidia kufikia taifa imara. Kwa ufupi, madhumuni makubwa ya mdahalo wa leo umejikita katika maeneo hayo.